Ndoa mpya ya mwigizaji nguli katika industry ya Bongo Movie Irene Uwoya yaitikisa Dar es Salaam. Mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Limo Media, nikukumbushe tu ya kwamba inakubidi uweze kuwa ni moja kati ya wanafamili wa karibu sana kwa kusubscribe. Hapo chini ya video kwako yako maandishi mekundu ambayo yaliyoandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, yatakupa alama kama ya kengele. Hiyo kengele nayo unaibonyeza tena mubashara kabisa, unakuwa umesha turn on notification. Utakuwa ni mjanja tena wa kwanza kwa ajili ya kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani. African Ruben, Kenny the Conscious, pia the king of social media as well as social network. Wahenga walisema ndoa ni jambo la heri. Inaaminika kwamba katika maisha kuna hatua tatu za kuweza kupitia. Hatua hizo ni kuzaliwa, kuoa au kuolewa na kufa. Vile vile kuna msemi ambao unaosema ya kwamba ndoa ndoano. Kuna watu ambao wanaweza kuingia kwenye ndoa lakini mwisho wa siku unakuta bado hajajipanga kwa ajili ya kuweza kuingia katika swala lile. Unaweza kukuta kwamba ndoa zinatumia gharama kubwa sana, lakini mwisho wa siku muda mchache tu mbeleni kama watu wanakuja kuachana hivi na kila mmoja kama anafuata maisha ya kwake. Tukimwongelea mwanadashosti wa kuitwa Irene Uwoya, ni moja kati ya warembo ambaye kiukweli kimuonekano anavutia sana, lakini vile vile amewahi kuingia katika ndoa mara tatu. Ndoa yake ya kwanza aliwahi kuifunga na marehemu Ndikumana, na vile vile akaweza kupata mtoto mmoja wa kiume, lakini kama ikaja ikavunjika hivi, alafu mwisho wa siku sasa akaja kupata ndoa nyingine yeye pamoja na msanii wa Bongo Flava ambaye anakwenda kwa jina la Dogo Janja. Lakini this time around tunaona ya kwamba kuna ndoa nyingine tena mpya ambayo hii hapa itakuja kuwa ni ndoa ya tatu, na ndoa hii hapa hivi imetikisa sana katika jiji hili hapa hivi la Dar es Salaam. Tukiriwind nyuma kidogo katika ukurasa wake wa Instagram, mwanadashosti wa kuitwa Irene Uwoya aliweza kuannounce na kusema ya kwamba tarehe 26 save the date, ya kwamba kuna kitu fulani kikubwa ambacho atakachokifanya, na vile vile ikaonekana kwamba itakuja kuwa ni surprise kubwa sana kwa sisi ambao ni mashabiki zake. Pia watu wengi katika mitandao ya kijamii waliweka tension kubwa sana kutaka kujua ya kwamba ni kitu gani ambacho Irene Uwoya amepanga kukifanya. Katika ukurasa wa Instagram zimeonekana picha nyingi zikipostiwa. Katika ukurasa wa Instagram zimeonekana picha nyingi zikipostiwa na mastaa wenzake Irene Uwoya imuonyesha akiwa amefunga ndoa. Tunasema amefunga ndoa tu kwa sababu ya kwamba alikuwa amevalia vazi fulani la shela, na yule mkaka ambaye hatumfahamu jina lake alikuwa amevalia vazi fulani pia la suti, na vile vile pembeni kukiwa na wasimamizi wa ndoa. Lakini mwisho wa siku wale ma celebrity ambao waliweza kuposti picha zile pale chini wanaandika caption kama ya kuweza kumpongeza Irene Uwoya kwa tendo hilo ambalo alilofanya, tendo la ndoa. Mastaa walioandika ni pamoja na Irene Paul ambaye amesema kualikwa sijaalikwa na kadi sijapewa, naelewa kiutu uzima, lakini Irene Uwoya na kutakia mafanikio mema mama, Mungu kapanga, sijashuhudia lakini picha naiona, mimi nani mpaka kupinga. Naye mwigizaji Duma ameweza kuandika kwamba hongera sana mama Irene Uwoya. Mtangazaji Zamaradi Mketema na yeye hakuwa nyuma, akaweza kuandika kwamba I'm shocked, kama alama fulani hivi ya mshangao, lakini akaandika kwamba Irene Uwoya please tell me is that really, ndo kitu ambacho. Lakini naye Blandina Chagula almaarufu kama Johari aliweza naye vile kuandika ya kwamba mdogo wangu Irene, basi tusamee sisi maana ndoa tatu, mi dada yako hata mmoja. Haya, hongera sana Irene Uwoya, akaweza kumtag pale, na vile vile mambo mengi muda mchache, ndo kitu ambacho amezanacho pale chini. Lakini pia Jacqueline Wolper naye vile vile hakuwa mbali, aliweza kushuka pale chini na kuweza kuandika kwamba unajua wewe ni pacha wangu, lakini kuna vitu tumepishana kwenye kuuguza watu mioyo yao, naogopa. Akaweza kumtag Irene Uwoya. Vile vile Steve Nyerere naye aweza kushuka na kuweza kuandika kwamba Zamaradi Mketema umemwaga ugali, acha mimi nimwage mboga, hamna namna. Haya, familia ya EFM Tanzania inakupongeza sana Irene Uwoya, tukutane jioni basi. Mtazamaji lakini pia msikilizaji wa Limo Media, ukumbuke kwamba kabla ya tukio hilo kufanyika, Uwoya alikuwa akitangaza katika ukurasa wake wa Instagram ya kwamba tarehe 26 save date.
Tulipojaribu kumuuliza mtu wa karibu wa Irene Uwoya, alisema ya kwamba tusubiri majibu yote yatajibiwa katika hafla aliyoweza kuiandaa Irene Uwoya. Inadaiwa ya kwamba Irene Uwoya ameweza kualika vyombo vya habari, mastaa na baadhi ya watu kuhudhuria katika hafla yake itakayofanyika katika moja ya hoteli iliyopo Posta jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wangu, wewe una lipi la kuweza kumwambia Irene Uwoya kuhusiana na ndoa hizi ambazo tumekuwa tukizishuhudia mara kwa mara? Je, swala hili ni sawa au ni kiki ya mtu kuendelea kubaki kwenye trendi mara kwa mara? Hebu niangushie comment yako hapo chini, alafu pia vile vile uweze kuniambia kwamba unavyohisi katika akili za kwako. Lakini mwisho wa siku usisahau kucomment na kulike. Vile vile nilikuahidi ya kwamba nitakuletea habari kamili kuhusiana na tukio hili ambalo pia limeweza kutokea. Nikwambie tu ya kwamba naitwa African Ruben, lakini pia unaweza kuniita Kenny the Conscious, mimi the king of social media as well as social network. Nikwambie tu ya kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time around I'm signing out here. Bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.